Nataka mpenzi anayenipenda kwa herufi kubwa. Dokta, naomba msaada wako. Naomba niwe muwazi kabisa, kwa maana hii imekuwa inanisumbua. Girlfriend wangu haniposti kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu kidogo najua, lakini ni kitu ambacho ningependa nione kinatokea. Yaani nijione kwamba nina mtu ambaye anajivunia kuwa na mimi. Dokta, nilimwambia huyu dada kabla hapo nyuma, nilimwambia kwamba ningependa jisikie na mimi kidogo, anionyeshe ishara kwamba anajivunia kuwa na mimi, inaletea hisia tamu ndani ya moyo wangu. Anasema yeye hajazoea kuposti wapenzi wake mtandaoni, lakini dokta, mimi natamani sana niwe na mtu kama huyo ambaye anaweza kuonyesha dunia nzima kwamba kweli ananipenda. Mimi mbona huwa namposti? Inaniumiza pale ambapo namposti lakini yeye haniposti. Mbona ni kitu kidogo? Yaani inaonekana kama vile anataka aonekane kwamba yeye bado yuko single, hana mtu. Labda ananiona mimi sina mvuto wa kutosha. Najua kwamba sio kwamba mitandao ya kijamii ndio inathibitisha kwamba kweli mimi napendwa, lakini inanisaidia nijisikie vizuri kuhusu uhusiano huu. Nilikuwa na rafiki yangu, labda nimpe jina lake George, lakini sio jina lake halisi. Yeye alikuwa mfupi kuliko mchumba aliyekuwa naye kwa kimo. Girlfriend wake alikuwa yuko busy sana mtandaoni akijiposti yeye na vile vile anapokuwa na marafiki zake wa kike, lakini alikuwa hamposti George ambaye ni mchumba wake. Akasema kwamba ilikuwa sio muhimu, alimwambia George hivyo. Wakaachana bwana, kuna ugomvi ulitokea, wakaachana. Lakini haikupita mwezi, George akamuona yule mdada anamposti boyfriend wake mpya mtandaoni, kila wiki anamposti. Na juzi juzi pia nimesoma mtandaoni story ya dada mmoja ambaye alikiri kwamba anapokuwa anajiposti yeye mwenyewe alikuwa anapata komenti nzuri sana kutoka kwa wanaume mbalimbali wakimsifia, una paja zuri, sijui una pua nzuri, wewe mzuri, wewe super mzuri. Lakini hiyo dada alipoposti picha ya yeye amekaa na mchumba wake, akakuta kwamba komenti zilikuwa chache sana. Dokta, inaniumiza dokta, nifanyeje? Nifanyeje niweze kujithibitishia kwamba huyu mwanamke ananipenda? Naomba ushauri wako. Haya mambo yanatokea jamani, shauri lenu yafanyeni kazi. Mimi sisemi kitu hapa, nakaa kimya.